Manake hizo kanuni za pesa ukimfundisha akiwa bado mdogo, ataziishi na zitamsaidia kuongoza maisha yake, na atakuwa mtu mwenye matokeo, hatakuwa mtu asiye na cheo. Haleluya. Nasema umeona mtu mwenye bidii katika mambo yake atasimama mbele ya wakuu, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Haleluya. Mungu akupe neema ukasimama mbele ya watu wenye vyeo. Amen. Amen. Tuna amani tena? Sasa kama tumeelewana vizuri kwa ajili ya kuonesha kwamba tunashirikiana na tuko pamoja, tupeane tena high five upande wa kulia na kushoto, mpe high five, gonga namna hii na hii hapa. Haijasikika, nisikie pa pa. Gonga sasa. Na nyuma yako kama naweza. Ehe. Kivumbi kweli kweli. Hata aliyelala na yeye usimwache, na yeye mgongee. Mwambie amka kumekucha. Amen. Tuna amani yote tena? Kabisa kabisa, eh? Hebu tupunge mkono mmoja. Nyosha mkono wako juu. Hebu tikise kulia na kushoto namna hii hapa. Ehe, fanya tena, fanya tena, zaidi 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 zaidi. Wow. Na kakigeregere kwa mbali. Hii imeenda. Hii nzuri jamani, si ndio eh? Imekaa vizuri, si ndio? Na inabariki, si ndio eh? Mwaka mpya na mambo mapya. Mwambie jirani yako hakikisha maisha yako yanakuwa mapya. Kweli kabisa. Lazima udhamirie, dhamiria kutoka ndani. Na Mungu ni mwaminifu, ukidhamiria na atatenda. Amen. Nimekwambia usiingie kwenye madeni yasiyo na ulazima. Sasa hapo kwenye madeni kuna andiko linaitwa Mithali sura 22 mstari wa 7, anasema akopaye ni mtumwa wa akopeshaye. Yaani mimi nikienda kukopa kwa baba hapa, mimi nakuwa mtumwa. Hamjanielewa, ngoja nije huko. Mimi nikija kukopa kwa mama, mimi nakuwa mtumwa wa mama mpaka nitakaporudisha ile pesa. Maana kipindi chote ambacho nakuwa sijalipa, mimi ni mtumwa wa yule anayenidai. Bwana asifiwe. Babu, umenielewa? Kameramani asiyejulikana mwamba huyo hapa. Yaani hataki kuachwa na point hata moja. Dogo, unanielewa vizuri? Sana eh? Natamani wewe nani ukiwa mkubwa baadaye? Ndio nilikuuliza jana, si ndio? Huyu dogo basi hii ndoto itakuwa kweli. Hasahau. Makofi kwake tena. Jana nilimuuliza akajibu hivyo hivyo. Na sasa hivi nimemuuliza amejibu straight, yani iko ndani. Iko ndani. Anataka kuwa engineer. Engineer soma hiyo. Eh? Imeenda. Tunaye engineer humu ndani kumbe. Haleluya. Haleluya. Lakini mainjinia pia lazima wawe na elimu ya fedha. Unajua shida kwamba sio watu hawapati hela. Watu wanapata hela. Shida wanaitumia vibaya. Haikai. Inapita kama inapita darajani kama maji yanapoteremka tu. 2025 ni marufuku kupoteza pesa hovyo. Amen.
Amen.
2025 ni mwaka wa kumiliki pesa. Amen.
Amen.
Hebu sema 2025 ni mwaka wa kumiliki pesa.
2025 ni mwaka wa kumiliki pesa.
Sema tena 2025 ni 2025 ni mwaka wa kumiliki Mwambie jirani yako zingatia maokoto.
pesa. Zingatia maokoto.
Hii nzuri, si ndio?
Amen.
Yes. Let's go. Natamani tujifunze hapa kuna kitu kinaitwa jifunze kuweka akiba. Jifunze kuweka Na natamani hapa ni switch kitu.
akiba.
Na hama hilo somo na kuja kwenye akiba na uwekezaji. Jifunze kuweka akiba kwa sababu akiba ni nzuri. Kwa nini tuweke akiba? Tuanzie hapa. Nimeswitch jamani, somo lingine hili. Kwa nini tuweke akiba? Nimesema kwenye nidhamu ya fedha jifunze kuweka nini? Sasa kwenye kipengele cha akiba na uwekezaji nataka nianzie kwa nini tuweke akiba? Kwa nini? Kwa ajili ya baadaye. Asante, kwa ajili ya baadaye. Sababu ya kwanza nasema akiba ni ulinzi. Amen?
Amen.
Mahali fulani Biblia inasema hivi kwamba kama ilivyo hekima ni ulinzi, pesa pia nayo ni ulinzi. Hello. Hello.
Halo.
Amen. Akiba ni ulinzi, lakini pia akiba hutuwezesha kutatua matatizo yanayojitokeza. Tatizo likijitokeza, akiba inakusaidia. Amen. Si mnajuaga watu wasiokuwa na akiba, kinachotokea matatizo yakitokea, wanaingia kwenye nini? Mikopo na madeni. Amen. Lakini pia akiba inakuepusha na madeni yasiyo na lazima. Ningekuwa naziandika mimi, ningeziandika bila kuacha hata moja. Moja, akiba ni ulinzi. Mbili, akiba inakusaidia kutatua matatizo. Amen. Tatu, akiba inakuepusha na madeni yasiyo ya lazima. Andika tu kwa ufupi. Amen. Kama haurekodi basi, lakini kama unarekodi itakusaidia. Lakini kwa nini tuweke akiba? Akiba ni mbegu ya utajiri. Akiba ni mbegu ya utajiri. Tuirudie hiyo.
Akiba ni mbegu ya utajiri.
Tuirudie wote.
Akiba ni mbegu ya utajiri.
Kule nyuma sijasikia. Turudie tena.
Akiba ni mbegu ya utajiri.
Akiba ni mbegu ya kila anayeweka akiba anao nafasi ya kufanikiwa.
Utajiri.
Kila anayeweka akiba anao nafasi ya kufanyaje?
Barikiwa.
Alafu kuweka akiba ni tendo la kimungu. Yesu alipowalisha watu 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili, aliwaambia msimalize chote, kile kilichobaki kikusanyeni mkitunze. Wakakusanya vikapu 10 na ngapi? 12. Amen. Kumbe akiba ni muhimu sana. Haleluya. 2025 ni mwaka wa kuweka akiba. Hebu turudie tena. 2025 ni mwaka wa kuweka akiba.
2025 ni mwaka
2025 ni mwaka wa kuweka akiba. Turudie tena.
2025 ni mwaka wangu wa kuweka akiba.
Yes, ni marufuku kutumia hela yote. Halo. Uwe binti, uwe kijana, uwe mtoto, weka akiba. Nilipofundisha semina hii Iringa, mama mmoja akanishuhudia kwamba amemfundisha mtoto wake wa shule mdogo kuweka akiba. Akawa amemtengenezea kibubu. Kila akirudi shuleni alikuwa anakuja na 100 au 200. Akipewa 500 hali yote. Amen. Ndio maana tukasema tuwafundishe watoto katika njia ziwapasazo, hawataziacha hata watakapokuwa wazee. Wataziishi njia hizo na baadaye zitawasaidia. Amen. Mfundishe mwanao kuweka akiba. Amen. Kama umekaa karibu na mama, mwambie mfundishe mwanao kuweka akiba. Kwa nini? Maandiko yanasema hivi, mwana mwenye heshima humfurahisha nani? Babaye. Ila mwana mpumbavu ni nani? Ni mzigo kwa nani? Yaani akiwa na heshima anayetukuzwa ni nani? Ila akiwa mzigo anakuwa mzigo kwa nani? Manake mama ukimlea mtoto vizuri, akija kufanikiwa hata kusumbua wewe, kwa sababu walio wengi watoto wakiwa kwenye mateso, simu nyingi zinaenda kwa nani? Tumeelewana vizuri? Na ninawaambiaga wazazi hivi, nikipata neema ya kufundisha wazazi, huwa nawaambia hivi, jamani, hatuwasomeshi watoto ili waje watutoe kwenye umaskini. Maskini wenyewe umetusumbua miaka nenda rudi, sisi wakubwa. Ila tunawasomesha watoto ili wasije kuwa mzigo kwetu, halafu pia wasije kushindwa kulea watoto wao. Amen. Ikitokea amebarikiwa zaidi kuja kufanya vile kwako, haiwi wajibu wake. Hakuna sehemu hata Biblia imewahi kusema kwamba ni wajibu wa mtoto kumlea mzazi. Haipo. Nadanganya? Hakuna. Hakuna sehemu Biblia imesema kwamba mtoto ana wajibu wa kumlea mzazi, ila mzazi ndiye mwenye wajibu.